Kisha baada ya tukio hili lenye kuumiza kukatukia matukio mengine tena ambayo kwamba ni mabaya zaidi, nayo ni kwamba Aba Bara Amir bin Malik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ala man tabi'ahu wa tarassama khutah faja'ala al-aqidata al-islamiyya asasan li fikratihi wal ahkam ash-shar'iyya miqyasan li a'malihi wa masdaran li ahkamihi, amma ba'd. Tukiendelea na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha Rawdatul Anwar fi sirati an-nabiy al-Mukhtar cha fadilati Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakfuri. Huyu ndiye muallif wa Rahiqul Makhtum. Mwenye kuandika kitabu hiki ndiye aliandika Rahiqul Makhtum, lakini Rawdatul Anwar fi sirati an-nabiy al-Mukhtar sallallahu alayhi wasallam ni kwa ufupi kidogo. Rahiqul Makhtum ina ufafanuzi mrefu kiasi kuliko Rawdatul Anwar. Na leo tunaingia katika ahdath na ghazawat. Kabla ya wiki iliyopita tulizungumzia vita vya Hamra al-Asad, na leo tuendelea na kitabu chetu. Waislamu waliposibiwa katika vita vya Uhud, ikawa ni atharun sayyi ala sum'atihim, kule kusibiwa katika vita vya Uhud ikawa na athari mbaya kuhusu Waislamu, kwa sababu maadui walipata ujasiri na wakawa wako tayari kupambana na Waislamu. Kumetokea matukio kadhaa. Baadhi ya matukio hayakuwa katika salihi ya Waislamu, na biidhnillah tutataja matukio muhimu yaliyotokea baada ya vita vikubwa vya Uhud. Tukio moja ni tukio la Ar-Raji'. Ar-Raji' ni sehemu yenye kisima au mauridu ma, sehemu inayopatikana maji inaitwa Raji'. Walikuja wanaume kutoka kabila la Adal na Qarra, walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakataja ya kwamba kuna Uislamu kwao, kwa hivyo atume wajumbe ambao kwamba watawafundisha watu wao dini, watawasomesha Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma watu 10 katika masahaba zake, na akafanya kiongozi wao ni Asim bin Thabit. Walipofika sehemu inaitwa Ar-Raji', hawa waliodai waletewe watu wawafundishe dini na Qur'ani wakawasaliti, wakapiga mayowe, wakaita koo na makabila ya Lihyan na Hudhail. Wakaja takriban watu 100 wakiwa juu ya vipando, wakawazunguka wakiwa wao wako sehemu ya juu kiasi. Kisha wakawapatia ahadi ya kwamba ikiwa mtashuka sisi hatutawaua. Asim akakataa kushuka, ambayo alikuwa yeye ndio kiongozi wa wale watu 10 waliotumwa kwenda kuwasomesha hawa mabwana Qur'an. Akapigana akiwa na wenzake, takriban watu 7 wakauawa, wakabakia watu watatu.
Makufar wakawapatia tena ahadi mara nyingine, ikiwa mtashuka sisi hatutawaua. Waliposhuka wakawasaliti tena na wakawafunga. Mmoja katika wale watatu akawa ni mwenye kusema hadha awwalul ghadri, hadha awwalul ghadri, na akakataa kusuhubiana nao wale ambao kwamba wamewasaliti wale, wakamua. Kisha wakabaki wawili, wakaenda nao katika mji wa Makka, ambaye mmoja ni Khubayb bin Adi na Zaid ibn Dathinna. Wakawauza kama watumwa, na Khubayb alikuwa amemuua Harith bin Amir bin Naufal katika vita vya Badri. Binti ya Amir bin Naufal akamnunua huyu Khubayb na kakake wakamnunua huyu Khubayb, kisha wakamfunga na wakatoka naye mpaka sehemu inaitwa Tan'im kwa ajili ya kumuua. Akaswali rakaa mbili, kisha akawaapiza, na kisha akasema walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi janbin kana fi llahi masra'i wadhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i, akimaanisha kwamba mimi sijali, lastu ubali, sijali nikifa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mimi nitauawa ni Muislamu, sitojali katika ubavu gani nitaanguka na kifo changu kitakuwa, kwa sababu haya ninayoyafanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi dhati lillah, na Mwenyezi Mungu akitaka yubarik ala awsali shilwin mumazzai, atabariki vile viungo ambao kwamba vitakuwa vimekatwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kubariki. Abu Sufyan akamwambia ya kwamba Khubayb bin al-Adi, ayasurruka anna Muhammadan indana nadribu unuqahu wa innaka lafi ahlik, je, la kufurahisha wewe ikiwa Muhammad atakuwa sasa yuko hapa mahala pako, tunamuua yeye, yani tunamkata shingo Muhammad, na wewe uko nyumbani kwa familia yako umetulia. Khubayb akaambia, wallahi ma yasurruni anni fi ahli, asema halinifurahishi mimi kuwa nyumbani kwangu, wa anna Muhammadan fi makanihi alladhi huwa fihi tusibu shaukatun tuudhihi, wallahi alinifurahishi mimi niwe nyumbani kwangu na Muhammad mahala alipo anadungwa na mwiba, hili mwiba ambao utamuudhi Muhammad, mimi ile alinifurahishi. Kisha akauawa na Uqba bin al-Harith bin Amir kwa kisasi cha babake. Ama huyu mwingine wa pili Zaid bin Dathinna alikuwa amemuua Umayya ibn Muharrath katika siku ya Badri, akamnunua Safwan bin Umayya na akamuua kwa kisasi cha babake. Na baadhi ya riwaya zinasema yale maneno ya juu ya Sufyan yakawa ni yenye kunasibishwa na Safwan. Ala kulli hal, wameuawa hawa mabwana wote 10 ambao walikuwa wameenda kuwafundisha Qur'ani na kuwafundisha dini. Kisha Makureish wakatuma ujumbe ili uletwe mwili wa Asim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma wale mabunzi wakamhami, hawakuweza kuchukua mwili wake kuleta katika mji wa Makka. Kisha baada ya tukio hili lenye kuumiza, kukatukia matukio mengine tena ambayo kwamba ni mabaya zaidi. Nayo ni kwamba Aba Bara Amir bin Malik, huyu bwana ambaye alikuwa anajulikana kama Mulaib al-Asinna, Ni mtu ambaye kwamba anacheza na mkuki. Alikuwa ni shujaa na alikuwa ni mwenye shabaha. Akiingia katika vita ni kana kwamba ile mikuki anacheza nayo. Huyu bwana alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlingania katika Uislamu, lakini hakuslimu. Hakuslimu na hakuwa mbali na Uislamu. Alionyesha matarajio ya kuweza kuingia watu wake wa Najdi katika Uislamu, ikiwa kutatumwa watu maduati walinganizi watakao kwenda sehemu ile. Na akasema wale ambao watatumwa mimi ni jarun lahu, mimi nitawahifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma watu 70 katika wasomaji wa Qur'ani, katika maswahaba wake, wakaenda mpaka wakashukia sehemu inaitwa Bi'ri Mauna. Hiram ibn Milhan akawa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa bwana anaitwa Amir bin Tufail. Huyu bwana ambao walikuwa ni katika sehemu hiyo Bi'ri Mauna, hakuiangalia kamwe ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaamrisha mtu akadungwa huyu na mkuki kutoka nyuma aliyoleta barua, mpaka mkuki ukatoboa upande wa pili. Na aliyodungwa Haram bin Malhan akasema, Allahu akbar, fuztu wa rabbil Kaaba. Allahu akbar, nimefaulu na hapa na Mola wal Kaaba. Kisha huyu bwana muovu huyu Amir bin Tufail akawa ni mwenye kuita mwito watu ambao wako karibu naye, wakatoka baadhi, wengine walikataa, wengine wakatoka kama Bani Sulaim. Wakawazunguka wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban watu 70, wakawaua wote, hakuna aliokoka isipokuwa Ka'b bin Zaid na Amr bin Umayya ad-Damri. Hawa watu wawili peke yao ndo waliweza kuokoka. Ka'b bin Zaid alikuwa ni amejeruhiwa katika mashambulizi yaliyokuwa shambulia wale takriban watu 70, wakadhani amekufa, ameanguka baina ya wale watu waliokufa, wakadhani naye amekufa. Huyo alifanikiwa kuishi mpaka katika vita vya Khandaq, aliuliwa katika vita vya Khandaq. Ama Amru bin Umayya ad-Damri alikuwa yuko mbali kidogo, ametoka kuangalia sehemu za malisho, akasalimika. Alipoona ndege wale wanazunguka sehemu, akajua kwamba hapa kumetokea tukio. Sasa mwenziwe Mundhir bin Uqba akashuka sehemu ile, akaenda akapigana mpaka akauawa. Ama Amru akawa ni mwenye kutekwa nyara, akashikwa mateka. Amir bin Tufail akaambiwa kwamba huyu bwana ni katika kabila la Mudhar, na wao walikuwa wana ijara ile ya kuweza kuwahifadhi kutowaua. Basi Amir akawa ni mwenye kumkata nyele za hapa mbele ya utosi. Ilikuwa katika ada za kijahilia na zama zile za nyuma Waarabu, ikiwa mtu ni sharif ama ni mtu ambaye anaheshimika na hawataki kumuua, basi wanakata hizi nyele za hapa kwenye utosi mbele hapa. Kisha alipomkata zile nyele akamwacha huru kwa sababu ya mamake, akamwacha huru. Amru bin Umayya akarudi Madina, na alipofika sehemu katika Qarqara njiani akawakuta watu wawili ambao ni katika Bani Kilab, akadhani ni katika maadui, akawaua. Na hawa walikuwa na ahdi, ni katika kafir muahid, si katika muharib.
Alipofika Madina akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qatalta qatilaini la adiyannahuma, umewaua watu wawili kwa kudhani labda ni katika maadui, vile maswahaba wenzake waliuawa, lakini mimi nitatoa dia, nitatoa damu ya hawa watu wawili uliowaua. Kisha Mtume akahuzunika sana kwa yale yaliyotokea katika sehemu ya Raji na katika Bi'ri Mauna. Na matukio yote haya mawili ya kuuawa hawa takriban watu 10 na hawa walikuwa takriban watu 70, ilikuwa katika mwezi mmoja, mwezi wa Safar, mwaka wa 4 baada ya Hijra. Yasemekana habari hizi zilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaapiza hawa wauaji walioua maswahaba zake takriban siku 30 katika swala ya alfajiri, akawa analeta kunuti takriban siku 30 katika swala ya alfajiri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha kuwahusu wao wakisema, ablighu anna qaumana, wafikishieni ujumbe watu wetu, anna laqina rabbana, sisi tumekutana na Mola wetu, faradhiya anna wa radhina anhu, Mwenyezi Mungu ameturidhia na sisi tumemridhia. Fataraka alqunuta, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawacha kuleta kunuti kwa ajili ya hawa watu waliouawa. Kisha baada ya tukio hili ikafuata ghazwatu Bani Nadhir. Banu Nadhir katika Mayahudi walipanga njama ovu pamoja na hawa watu ambao kwamba ni wauaji, hawa watu wa Bi'ri Mauna walioua masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban 70. Mayahudi walitaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akutane nao katika sehemu, wasikilize kutoka kwa Mtume Qur'ani na wafahamu kuhusu Uislamu, kisha wamjadili na wafahamu zaidi. Ikiwa watakinai wataingia katika Uislamu, wataamini. Wakafikiana juu ya hilo. Kisha hawa watu waovu katika Bani Nadhir wakaafikiana kila mmoja wao aje na kisu akiweke chini ya nguo yake, kisha Mtume sallam akija baina yao waweze kumshambulia na kumua. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaamua awatoe katika mji wa Madina hawa Mayahudi wa Bani Nadhir. Riwaya nyingine yasema yule Amru bin Umayya al-Damri aliyokuwa amesalimika kule katika vita vya Bi'ri Mauna mpaka akakatwa nyele zake za utosini, alipomweleza Mtume sallam kuhusu watu wawili aliokutana nao njiani akawaua, Mtume sallam akaenda kwa Bani Nadhir akiwa pamoja na maswahaba zake kulipa damu ya wale watu wawili waliouawa kwa mujibu wa mithaq ambayo ilikuwa katika ile mithaq ya Madina. Hawa Bani Nadhir wakasema, sawa, tunakubali wewe kulipa damu, kaa hapa ili tuweze kukidhia haja yako. Basi Mtume sallam akakaa karibu na ukuta akiwasubiri wao. Mayahudi wakaenda wakaambizana baina yao, kisha wakapandwa na sheitan. Mmoja akawa ni mwenye, wakasema kwamba nani atachukua hii fursa apande juu na achukue jiwe kubwa ambwagie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam afe. Akasimama Amru bin Juhash ambaye ndio muovu wao ashqahum, akasema yeye atatekeleza hili. Jibril akashuka akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kile walichokitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale mahala alipokuwa haraka, akaelekea katika mji wa Madina. Kisha maswahaba nao wakaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza kuhusu ile njama na akaamua kuwatoa katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Muhammad bin Maslama akiwaambia Mayahudi wa Bani Nadhir, Tokeni katika mji wa Madina, la ukhruju min almadina la tusakinunani fiha, hamtaishi nyinyi na mimi katika mji huu. Na Mayahudi ni watu wa ghadri, ni watu wa kuvunja ahadi, ni watu wa kuvunja mikataba, ni watu waovu. Hainufaishi kwao mazungumzo wala mikataba wala maneno. Mayahudi suluhisho lao ni kuondolewa tu, kama Gaza na Palestine ambapo kwamba Mayahudi leo wamekalia. Hakuna namna nyingine. Mayahudi ni kupigwa kichapo na kutolewa katika ardhi kama ile. Suluhisho lao ni hili, ni qaumun buhtun wa ghadrin, ni watu waovu sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ukhruju min almadina wala tusakinunani biha, hamwezi kuishi na mimi katika mji huu. Na akawapa muda wa siku 10. Mtu atakayepatikana baada ya siku 10 ndani ya ile mitaa yao atauawa, yudrabu unuqa. Wakajiandaa kutoka katika mji wa Madina. Kisha Abdullah bin Ubay bin Salul rasul munafiqin akawapa habari, akaambia uthbutu wala takhruju, bakieni msitoke. Fa inna ma'iya alfain yadkhuluna ma'akum husunakum, mimi niko na watu 2000 wataingia katika ngome zenu, wayamutuna dunakum, watakufa pamoja na nyinyi, yani watakuwa ni wenye kufa kuwahami nyinyi, msitoke katika mji wa Madina. Na Mwenyezi Mungu asema katika maneno haya, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada, mkitolewa tutatoka na nyinyi, hatutamtii kwa ajili yenu mtu yoyote, yani hatumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in qutiltum lanansurannakum, na mkipigwa vita tutawanusuru. Kwa hivyo akawadanganya, kisha akaambia Bani Quraidha na Ghatafan wote watawanusuru. Wakahisi sasa wana nguvu, wakaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatutoki, fasna ma badalak, fanya utakavyo, sisi hatutoki. Mtume akapiga takbira na masahaba wakapiga takbira, kisha akambakisha katika mji wa Madina Ibn Ummi Maktum, na akampatia aliwa bendera Ali, akawaendea Bani Quraidha, Bani Nadhir, akawafungiza, wakakimbia wakajihami katika ngome zao, wakawa wanawarushia Waislamu viembe na mawe, lakini walikuwa wameacha kando bustani zao na mitende yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha ikakatwa mitende na ikachomwa, wakakosa nguvu saa kabisa, na Mwenyezi Mungu akatia hofu na uoga katika nyoyo zao. Baada ya siku 6 wakajisalimisha Mayahudi wa Bani Nadhir. Baadhi ya riwaya baada ya siku 15 wakasalimisha ya kwamba watoke katika mji wa Madina, na Bani Quraidha hawakuwasaidia, na Rasul Munafiqin Abdullah ibn Ubay bin Salul pia na akawakimbia, hakuwasaidia. Kamathali, Mwenyezi Mungu asema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka. Mfano wa shaitani amwambia mwanadamu kufuru, mwanadamu anapokufuru shetani asema inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu watoke katika mji wa Madina, wabebe katika mali zao na vyombo watakavyoweza, isipokuwa silaha peke yake wasibebe. Kwa hivyo wakabeba walichoweza, wakang'oa milango katika majumba yao, wakang'oa madirisha, wakabeba bidhaa zao na zile miti ya mitende ambayo walikuwa wameweka sakafu katika majumba yao na ngao zao pia wakang'oa. Wahamalu fima hamalu, wakabeba walichobeba. Na ndio Mwenyezi Mungu asema yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar, wanaharibu Na kuifanya kharabu kuwa tupu majumba yao kwa mikono yao na kwa mikono ya waumini. Zingatieni enyi wenye akili. Kwa hivyo wengi wao na katika wakubwa wao wakashukia sehemu ya Khaibar na wengine wakashukia sehemu za Sham. Kama tunavyoeleza, Sham ni sehemu ya Syria, Lebanon, Palestine, Jordan. Hii ndio sehemu ya Syria ambapo kwamba walishukia. Mtume sallam akagawanya ardhi zao na majumba yao baina ya muhajirina wa kwanza waliohama wakaja katika mji wa Madina, kisha akampatia Aba Dujana na Sahl bin Hunayf katika watu wa Madina, akawapatia hawa wawili kwa sababu hao walikuwa ni mafukara. Na katika mengine alikuwa akitoa nafaka kwa ahli ya watu wake wa nyumbani takriban mwaka mmoja. Na kilichobakia katika silaha, farasi zote zikatolewa katika sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Silaha iliyopatikana kwao ni dar'i, zile za kuhifadhi silaha isiingie, mavazi yale takriban 50, na kofia zile za kulinda silaha isiingie takriban 50, na panga 340. Kisha baada ya tukio hili ndio ikatokea Ghazwatu Badri al-Maw'id, ambayo inshallah leo tutamalizia darasa yetu. Kule nyuma tulitaja ya kwamba Aba Sufyan baada ya vita vya Uhud aliahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema mwakani mauidi yetu ni Badri. Kwa hivyo ulipoingia mwaka wa Shaaban, mwaka wa 4 baada ya Hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda sehemu ya Badri kwa mujibu wa makubaliano yao, na akakaa siku 8 akimsubiri Aba Sufyan. Mtume alikuwa ametoka akiwa na watu 1500 wapiganaji na farasi 10, na akampatia bendera liwa Ali bin Abi Talib, na katika mji wa Madina akambakisha Abdullah bin Rawaha. Ama Abu Sufyan akatoka na wapiganaji 2000 na farasi 50 mpaka akafika sehemu ya Marri Dhahran, akashukia sehemu ya Mijanna ambayo ni maji mashuhuri katika eneo hilo. Lakini wakati wa kutoka Abu Sufyan alipatwa na hofu sana, akaambia watu wake ambao wametoka nao, nyinyi hakuna kitakachowafaa, la yuslihukum illa ama khisbin tar'auna fihi shajar wa tashrabuna fihi laban, mwaka ambao kwamba una mavuno ambao nyinyi mtaweza mtakuwa kuna miti, mtakunwa maziwa. Huo ndo mwaka unaowafaa zaidi. Lakini mwaka huu wa ama jadhbin, mwaka wa ukame, huu mwaka hauwafai kabisa. Farji'u inni raji', inni raji' farji'u, kama mimi narudi, rudini na nyinyi. Kwa hivyo wakarudi na hawakupata upinzani wowote. Waislamu wakakaa sehemu ya Badri, wakauza katika mali ambazo walikuwa nazo katika biashara na wakapata faida zaidi kwa kila dirham, dirham mbili. Kisha wakarudi katika mji wa Madina ikiwa maadui wote wamewaogopa, na amani ikawa ni yenye kuenea katika sehemu zote za Madina baada ya kuwatoa wale Mayahudi na Makureishi wakarudi. Ikapita mwaka mzima hakuna adui yoyote ambaye kwamba aliweza kutaharak dhidi ya Waislamu. Kwa hiyo kupitia haya akaweza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuweza kushughulika sasa kuweka amani katika mipaka ya mbali zaidi. Akatoka kuwaadhibu wale ambao kwamba ni majambazi wanaoshambulia watu mabarabarani wakikata misafara katika sehemu ya Daumat al-Jandal, Mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa tano. Kwa hiyo amani ikawa ni yenye kuenea katika eneo zima ya Madina na pambe zote zikawa ni zenye kuenea amani. Inshallah tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, wiki ijayo tutakuwa ni wenye kuendelea na Ghazwatul Ahzab, vita vya Ahzab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.